Bado ni mshike mshike kwa Paul Makonda baada ya video clip ambayo imeweza kusambaa kwa kasi sana, ikiwa ni video ya udhalilishaji, na bila shaka watu wengi walikopo wanatamani sana kwa kamati ya maadili ya chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, kiweze kumuita Paul Makonda na aweze kuomba radhi. Yalikuwa ni mapendekezo ambayo watu wengi na wananchi kwa asilimia kubwa katika komenti zao walikopo wanadai hivyo, na komenti kwa asilimia kubwa zilikopo zikifanya Paul Makonda aweze kuonekana kwa asilimia kubwa kwamba kweli lilikuwa ni kosa, na bila shaka yani haina kipingamizi wala haina tatizo kwamba Paul Makonda kwa pale alikosea, yani hilo hatuwezi kulificha. Kwa wale ambao wameweza kubahatika kuona video clip, yani hakuna ambaye anaweza akalipinga hilo na linapaswa kusemwa, na kama ni nafasi nyingine ya Paul Makonda kwa kupitia chama cha CCM, lakini pia akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha, basi inabidi aweze kulifanyia kazi ya kuweza kuomba radhi na kuomba wananchi msamaha, kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kuwafikia watu, lakini pia watu wengi sana, tena haswa wanawake hawajapendezewa na kitendo ambacho kimeweza kufanywa cha udhalilishaji na kashfa ya maneno kwa mtendaji mwanamke, ambapo kwa asilimia kubwa anastahili kuweza kuheshimiwa, na hata kama mtu umemzidi cheo, na bila shaka heshima na nafasi ambayo iliweza kubidi aweze kumpa, basi ilikuwa ni nafasi ya heshima na sio kuweza kumdhalilisha.